Ikiwa leo ni April 3, 2019, mtazamaji wa Uhondo TV, karibu ni kujuze yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo, na nikianza na gazeti la Jiji. Waziri apewa siku 5 kumlipa mkandarasi, habari zaidi ukurasa wa 8. Mama Samia azindua mbio za Mwenge wa Uhuru, habari zaidi ukurasa wa 2. Bunge la muweka kitanzini CAG, ukurasa wa 2 utapata habari zaidi. Halima Mdee apigwa stop kuhudhuria bunge, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Wakulima wa korosho wanaodanganya kuumbuliwa na JPM akabidhi majina, habari zaidi ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Jiji. Na moja kwa moja nikikuangazia katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Magufuli akata fitina malipo ya korosho, habari zaidi ukurasa wa 2. Mwenge kubeba ajenda 4 nyeti, habari zaidi ukurasa wa 3. Bunge la mkataa CAG Mdee kutupwa korokoroni, habari zaidi ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na nikiachana gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na kunako katika gazeti la Mwananchi, JPM awalipua mawaziri awalipa Kagomba, bunge la muweka CAG njia panda, habari zaidi ukurasa wa 3. Kasongo akumbuka Mwenge, habari zaidi ukurasa wa 2. Tiba mpya ya saratani ya matiti yaja, habari zaidi ukurasa wa 6. Watoto wawili wauawa kwa kunyongwa, habari zaidi ukurasa wa 3. Mtwara Kuchele, CAG akaangwa bunge kutompa ushirikiano, habari zaidi ukurasa wa 4. Wapinzani watoka bungeni wakipinga adhabu dhidi ya Mdee, habari zaidi ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Majira. Kamati ya bunge ya baini madudu, habari zaidi ukurasa wa 9 katika gazeti hili la Majira. Serikali yatoa mwongozo mgawanyo wa ruzuku ya Nyamongo, habari zaidi ukurasa wa 9 katika gazeti hili la Majira. Mlongolwa ataja mbinu za kufanyika matokeo chanya, habari zaidi ukurasa wa 2. NSSF yajiunga kwenye mfumo wa malipo kwa njia ya mtandao, habari zaidi ukurasa wa 11. Na kunako katika gazeti la Uhuru, JPM aanika madudu ya kutisha korosho, habari zaidi ukurasa wa 3. CAG atengwa rasmi bungeni, ukurasa wa 2 utapata habari zaidi. Tiba ya kansa ya matiti bila upasuaji yatua, habari zaidi ukurasa wa 19 katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Nikiangazia katika gazeti la Fahari Yetu, JPM tunawalipa wakulima wa korosho haraka, habari zaidi ukurasa wa 4. Bunge la mkataa rasmi CAG, ukurasa wa 4 utapata habari zaidi. Mdee asimamishwa bunge, Lema habanwa, habari zaidi ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Fahari Yetu. Kunako katika gazeti la Nipashe, habari njema, tiba ya saratani bila kukatwa titi, habari zaidi ukurasa wa 4. Ajira ya CAG Assad awekwa mtegoni, habari zaidi ukurasa wa 2. Halima Mdee matatani tena amponza Lema, ukurasa wa 2 utapata habari hii kwa undani zaidi. Rais Magufuli awatangazia kiama waongo malipo korosho, habari zaidi ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Na katika kurasa za nyuma, na nikianza na gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, kuiona Simba Mazembe buku 4 tu, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili. Yanga Sports Club yaendelea kumkosa Ajibu Mtwara, habari zaidi ukurasa wa nyuma kabisa katika kurasa zake za kimichezo. Na nikikuangazia katika gazeti la Habari Leo kurasa zake za kimichezo, Simba yahamishia moto kwa JKT, habari zaidi ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili la Habari Leo kurasa zake za kimichezo. Yanga yafuata ndanda kwa tahadhari, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Habari Leo kurasa zake za kimichezo. Kuiona Simba na Mazembe ni 4,000 tu, habari ambayo pia inapatikana katika ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Habari Leo katika kurasa zake za kimichezo. Arsenal mambo yake safi England, habari zaidi ukurasa wa 22. Na katika gazeti la Mwananchi kurasa zake za nyuma, Simba Mazembe utamu uko hapa, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Mwananchi kurasa zake za kimichezo. Majira katika kurasa zake za kimichezo na burudani, kuiona Simba TP Mazembe buku 4 tu Taifa, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Majira kurasa zake za nyuma kabisa kurasa za kimichezo na burudani. Mapokezi ya Yanga mkoani Mtwara usipime, habari zaidi ukurasa wa 23. Afcon chini ya umri wa miaka 17 kutangaza utalii Tanzania, habari zaidi ukurasa wa 23. Gigimane kina mama tuwapende watoto wetu, habari zaidi ukurasa wa 22.
Na katika gazeti la Uhuru kurasa zake za nyuma kabisa, kurasa za kimichezo, Kagere Chama watesa kimataifa, habari zaidi katika kurasa za nyuma kabisa. TP Mazembe waja kushuhudia wanavyoandaliwa dozi yao Morogoro, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, kurasa zake za nyuma kabisa, kurasa za kimichezo. Yanga msimamo mmoja, Serengeti Boys kusaka ushindi mwingine Kigali, habari zaidi ukurasa wa 22. Katika gazeti la Fahari Yetu kurasa za nyuma kabisa, kurasa za kimichezo, Yanga kuivaa Ndanda kesho, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Fahari Yetu. Na gazeti hili la Fahari Yetu ndilo ambalo linanifikisha tamati katika kurasa za mbele na nyuma kabisa katika magazeti ambayo yamejili siku hii ya leo Aprili 3, 2019. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.